Nishakwambia sihitaji kuelewa hilo swala. Unaona huu mlango? Yaani huu mlango uone kama kituo cha polisi hapa kuja kuleta mbigili zako hapa. Alafu wewe sihitaji hiyo mimba. Tena toa ujinga wako. Usije ukaniletea mimi habari za kwamba wewe una mimba. Pesa na wiki moja tayari una mimba. Ha? Hivi zinaniingia akilini kweli? I say don't cross off my way. Wewe and another today I say nitakuja nikukill. Tena usije ukanigusa. Ai. Ah, niache toka. Ah, toka. Hapo tena toka. Wewe umekuwa toka. Toka. Ondoka bana. Toka. I said tena usirudi hapa. Vipi wewe? Hawa wanawake sijui wafupi wana shida gani hao? Yaani wiki moja eti mimba. Ah, hata mimbo wege umeniona mimbo wege? Mimbo wege. Wewe vipi? Mimi mwenyewe tu ndo vile vile. Nachukuliaje wewe? Mtu mwenyewe ndo vile, mazingira yenyewe hapo naletea timu. Tena I said nitakuja nikung'oa hata masikio mpumbavu mmoja wewe. Tungulia mimacho kama
Huyu bia hajawapa watoto huyu.
Na hoja.
Karibu. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Hey, karibuni. Karibuni sana. Mimi hebu niletee mkeka. Karibuni sana.
Ah, asante sana.
Naam, karibuni, karibuni. Naona ni mguu wa heri kutembelewa na mashehe na asubuhi.
Asante sana. Mguu wetu kweli ni wa heri.
Naam.
Maana unajua katika kama dini yetu imeturuhusu sana kutembeleana. Kuna baraka ndani yake.
Ni baraka ndio una mwezi wa Ramadhani.
Naam, naam. Sasa kwanza kabisa kwa majina, mimi hapa naitwa Saifu Mkoko.
Mimi naitwa Samir Hassan.
Ile vita niliyokuwa naipambana siku nyingi, Rajabu, hauwezi amini Mungu kanisaidia kupambana.
Sasa katika pita zetu hii nyumba sisi tumeiona ni nzuri zaidi.
Sawa.
Lakini katika uzuri huo mdogo wetu sisi ameiona kuwa ni nzuri zaidi kutokana na binti yako. Binti yako ambaye ni Chuchu.
Mimi huyu ni mdogo wangu na kuna wakubwa zangu, kuna wajomba zake, kuna shangazi zake. Mimi nadhani kwamba hili swala nitabidi niwafikishie, na nafikiri kwamba hakuna kinachoshindikana kwenye
Jambo la kheri huwa na Mungu naye anatia baraka zake.
Basi nashukuru sana, karibuni sana.
Basi
Karibuni sana.
haya, acha sisi tukuache uendelee na majukumu yako ya kujenga taifa.
Haya, sasa natamani niwasindikize lakini mmeshakuwa wenyeji.
Hamna shida wewe, hamna shida, usijali shida, usijali shida.
Haina shida. Haya.
Haya.
Haya. Shehe, umeacha simu eh?
Hamna shida hiyo. Unajua katika jambo la kheri, lazima vitu vizuri unavisahau saa ingine.
Haya, sawa shehe, haya.
Haya, kheri inshallah. Haya.
Karibuni sana jamani.
Ah, asante.
Ninavyoongea na wewe hivi sasa,
Ndio.
kwanza kabisa Chuchu amekubali kuwa mpenzi wangu.
Wow.
Wow, just wow.
Namaanisha
Nafurahi sana kusikia hivyo ndugu yangu.
ndio.
Yaani nafurahi sana kusikia kitu ambacho ndugu yangu ulikuwa ukikipambania, ukikitamani kwa muda mrefu sana, umefanikiwa kukipata.
Ndio.
Nahisi kwa sasa unatembea katika ardhi ya ndoto zako.
Na
Hongera sana ndugu yangu.
nashukuru.
Ila nikupe tu ushauri mdogo ambao utakuja kukusaidia mbele. Kutokana na sifa ama CV ya huyu mwanamke inayosambaa hapa mtaani kwetu, naomba uwe makini sana na Chuchu. Anasemekana na tabia fulani hivi mtaani zinasambaa.
Kama unavyojua mtu anayependa huwa hajali chochote. Mimi hayo nitajaribu.
Waalaikum salaam. Njoo mara moja. Chuchu.
Abe.
Nimepata ugeni asubuhi. Nafikiri kwamba unamfahamu Sheuchebe.
Ndio namfahamu.
Amekuja na mwenzie hapa, ameleta posa.
Posa?
Wachoshangaa ni nini? Unahitajika uolewe Chuchu. Achana yale maisha ya kudangadanga, kulandalanda, hayana maana yoyote. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Tayari mimi nimeshapokea posa na tayari nimeshaongea na mjomba na shangazi. Ili swala tunaliweka kikao. Ndoa ipite. Wewe Chuchu.
Abe.
Eh? Kuna tatizo? Nafikiri zingatia nilokuambia. Sawa. Ah, nenda ndani.
Sasa anaweza karuka akatoka nje. Ngoja tuone ni mchokozi.
Nitakimbia.
Sura. Nenda naye. Ndio mfano wake huo. Nyumba nikaa. Leta zamu yangu, naona unakula wewe tu.
Ha? Sasa
Hujafua alafu unapata mshahara.
ulimnundia na
Mimi sikununua.
omokota.
Hebu onja kwanza. Onja.
Nyingi.
Hadi uzimalize.
Ha, leta.
Ng'ata. Nyingine. Naona unanitania.
Hello? Naam, habari. Kwema. Tunamshukuru Mungu anaendelea vyema. Japokuwa hali yake sio nzuri sana. Naam. Sawa. Ila mjomba, Rajabu hali yake ni mbaya sana. Yaani hapa alipo hata kutembea kwake ni shida. Kwa hiyo mimi naona itaniwia ugumu kuja naye. Ndio. Mjomba, ningeomba tu labda siku moja, kesho kutwa naweza nikaja naye ili nione kama hali yake inaweza ikarudi kwenye utimamu kidogo, kama anaweza kutembea ili tuweze kufika wote. Sawa mjomba. Sawa.
Chuchu, naomba uchukue mizigo yako uondoke nyumbani kwangu. Sikutaki nyumbani kwangu kwa sababu umenitia aibu kwanza. Sawa? Mimi nimeshapokea posa la watu. Wewe unaniambia una mjamzito. Hiyo mimba ni ya nani? Toka nyumbani kwangu nenda kwa yule mtu aliyekuwa ujauzito. Sawa? Chukua begi, no, naomba toka, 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 ushanitia aibu. Mbona unanikatalia sasa kuolewa kwa? Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Shenzi mkubwa wewe. Toka nyumbani kwangu. Huna adabu wewe mtoto. Wewe unanitia aibu nyumbani kwangu mimi. Ujauzito unabebea ujauzito nyumbani kwangu. Pelekee mwenye ujauzito. Nenda kaishi naye huyo. Sawa?
Nisamehe.
Nishapokea posa hapo na wewe unasema sio ujauzito. Chuchu, naomba uondoke.
Nisamehe.
Haya, inuka. Inuka, inuka, inuka. Inuka. Haya, nenda. Nenda. Ujauzito mpelekee aliyokuwa ujauzito. Mkakae naye. Shetani wa kike wewe. Nyumbani kwangu unaniambia una ujauzito? Chuchu. Mimi nimeshapokea posa za watu. Unanitia aibu. Unanitazamaje mimi watu hapa mtaani? Nenda bwana. Nenda ukaishi naye huyo mtu unaishi naye huko, sawa? Kaishi naye aliyekutia ujauzito. Na nikimjua wewe nitakufanya kitu kibaya wewe. Shenzi wewe. Wewe unaweza kunitia aibu mimi nyumbani kwangu, ukabeba ujauzito. Hapa nyumbani kwangu mimi, wewe mtoto wa Kiislamu. Na nikimjua huyo mtu.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Bwana Sharifu ameelekea wapi?
Sharifu toka leo asubuhi ameondoka, amempeleka kaka yake kijijini anaumwa.
Ameondoka tokea lini?
Toka leo asubuhi aliondoka.
Haya dadangu, asante.
Haya, karibu tena.
Odi. Odi. Karibu. Habari.
Salama.
Nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Mgunda nimemkuta.
Ndio umemkuta.
Muite, na shida naye.
Niambie shida yako, nenda kumwambia
Wewe. Hey. Kwanza wewe ni nani?
mpenzi wake.
Mimi kwanza ncheki mpenzi wake.
Dada, nimekwambia sema shida yako, naenda kumwambia. Kama umeshindwa kusema shida yako, nenda.
Haya, siendi na usipomwita huyo Mgunda nitasimama hapa hapa.
Basi nenda kubwata hivyo hivyo, afu Mgunda atoke.
Ni wewe tena. Nilishakwambiaje jinsi kufika hapa? Eh? Wewe ni mwanamke gani ambaye uelewi? Eh? Nilishakwambia hiyo mimba yako wapelekea hao wapumbavu wengine, lakini sio mimi hapa.
Yaani kifupi sitoki, ndo nimefika na siondoki.
Eh?
Kwa sababu ujauzito ni wako na sina pa kupeleka zaidi ya kwako.
Hivyo una akili timamu?
Ndio.
Unielewi? Toka. Toka. Jinga mwenye. Toka. Toka tena usije ukarudi hapa. Na kazi kuja kuja hapa. Nishakwambia sikutaki, wapelekea mimba wengine. Kile cha kuleta hapa ni nini? Sasa nitakuja nikufanya kitu kibaya wewe. Sasa uje siku ulete hata miguu yako. Nishakwambia sitaki mimba hiyo, mimba mimi nimekupa hiyo mimba. Wapelekea wapumbavu wengine.
Basi basi baby, basi twende kazi.
Kuna mambo mengine mpenzi wangu anaona.
Achana naye mpumbavu tu, achana naye.
Nini mwenyewe?
Twende basi.
Tukaendelea na raha.